Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Sasa unaweza kunitigo pesa kupitia mtandao wako kwa gharama ile ile kwa kufuata maelekezo yafuatayo. Kuingia kwenye menyu, piga namba husika kutoka mtandao wako, kisha bonyeza 1 kutuma pesa. Chagua kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Chagua Tigo Pesa, kisha andika namba ya simu ya mpokeaji, kisha weka kiasi cha pesa, halafu ingiza namba ya siri, kisha bonyeza tuma. Sasa uko tayari kunitigo pesa na kulipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti ya Tigo Pesa kwa gharama ile ile. Tigo Pesa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa eneo la Kiungani Kurasini jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba serikali kuwasaidia kupata haki zao kutokana na kile walichodai kwamba ni mwekezaji kuamua kujenga uzio katika eneo la nyumba zao bila ya kutaarifiwa. Wakizungumza na Kurasa leo, wananchi hao wamesema wameshangazwa na hatua hiyo ya kujengwa kwa uzio huo, huku mwekezaji husika akiwaita wavamizi katika eneo ambalo wameishi kwa zaidi ya miaka 10 mpaka sasa.
Sasa tunashangaa na mpaka hapa sisi tumeitwa wavamizi, tumevamia hili eneo na sisi tuko kutoka mwaka 70, yeye 2011. Sasa mvamizi nani?
Nazo na nimechukua jukumu kubwa sana na mimi mwenyewe na wafadhili wenzangu, nimeenda mpaka wilayani, mkoani, mkuu wa mkoa, lakini hakuna kinachotendeka mpaka leo. Na mpaka amefikia amejenga ukuta, amemaliza na anaendelea kujenga yadi yake.
Na ukiuliza kwa nini anajenga kabla kulipa watu, unapata majibu gani?
Majibu nayoyapata, yeye anajivunia hela.
Tunacholalamikia ni kwamba mwekezaji ameleta ubabe hapa. Sisi tuko hapa tangu mwaka 1970, yeye anakuja anasema sisi wavamizi. Sisi hatujalipa hata shilingi moja. Tunashangaa amekuja kuweka uzio huu, baada ya uzio anatujengea yadi hii. Kitu hiki ambacho kinatuudhi. Mavumbi yanayotoka hapa, at least asilimia kubwa watu watakuwa na TB.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Utafiti uliofanywa katika wilaya ya Mbozi, Mbeya nchini Tanzania unaonyesha kwamba wakulima wamekuwa wakipoteza nafaka za vyakula hasa mahindi kutokana na kukosekana kwa elimu ya uhifadhi wa nafaka hiyo tangu inapotoka shambani. Mkurugenzi msaidizi wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Bwana David Biswalo amesema wakulima hao wamepoteza nafaka hiyo kwa zaidi ya asilimia 30, na hivyo ameshauri wakulima hao kufuata ushauri unaotolewa na wataalamu wa kilimo vijijini ili wajue namna ya kutunza nafaka hiyo kutokea mashambani.
Utafiti huu ni kupitia mradi ambao ni wa mwaka mmoja ambao unafadhiliwa na shirika la misaada la chakula duniani pamoja na serikali ya Norway. Kwa hiyo ni katika kipindi cha mwaka mmoja ambapo utafiti huu umefanyika na matokeo yake sasa ndiyo haya ambayo yametolewa leo kwa ajili ya kuyathibitisha au kuyavalidate.
Naona mmeangalia wilaya moja tu ya Mbozi. Kuna wakati kuna maeneo mengine mengi, labda hili mmelitazamaje?
Kwa kweli ni kutokana tu na ufinyu wa budget. Kungekuwa na budget ya kutosha tungeweza kwenda na maeneo mengi, lakini kwa kuanzia tu Mbozi inaweza ikawa kama inawakilisha.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Bodi ya Utalii nchini Tanzania TTB imefanikiwa kumaliza baadhi ya changamoto zilizokuwa zikikwamisha ukuaji wa sekta hiyo, ambapo imepanga mikakati ambayo itawezesha sekta hiyo kuwa namba moja katika kuchangia kukuza pato la ndani na kukuza uchumi wa nchi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi wa TTB Bwana Philip Chitaunga wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari na kuelezea namna sekta ya utalii itakavyoweza kukua katika siku za hivi karibuni, mpango utakaoendana na ujio wa watalii wengi zaidi.
Sasa hivi changamoto nyingi zimepatiwa ufumbuzi. Tunayo airport nzuri sana sasa hivi kusini. Tunayo miundombinu kwa maana ya hoteli nyingi sana nzuri zinaendelea kujengwa kusini. Tunatarajia wenzetu wa TANAPA watafungua sasa hifadhi ya Ruaha, itafungua geti lingine yale maeneo ya Ihefu. Kwa maana hiyo wale wanaoandaa misafara kutoka Mbeya hawatahitajika tena kuja mpaka Iringa alafu kuanza safari ya kwenda Ruaha National Park.
Wataweza sasa kuandaa safari kutoka kule, wanaingilia Ihefu, wanaingia kwenye hifadhi ya Ruaha. Na hizo zote zinafanyika kuhakikisha kwamba sasa hivi msukumo mkubwa uwe sasa kutangaza kusini.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa.